Mwinyi Zahera, kocha wa timu ya Wananchi, anasema kuwa hakuna tatizo kati ya Yanga na beki kisiki Kevin Patrick Yondani, namzungumzia Cotton, kwani ameomba ruhusa kutokana na matatizo ya kifamilia aliyonayo. Hiyo ni kwa mujibu wa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Tunaye Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Utamsikia hapa akitoa ufafanuzi juu ya ishu hii ambayo bado imeendelea kuzungumzwa ama bado imekuwa midomoni mwa watu. Karibu sana na ujiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hii itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, basi utapatiwa ujumbe kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa wewe unakitumia. Mkaribishi bwana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu pia, ruksa kuweza kushare naye na kuweza kusambaza taarifa hizi ili ziweze kufika mbali zaidi. Na hii ndio sehemu pekee ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu, tayari ninazo ripoti kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na wanafahamu ishu ya Kevin Patrick Yondani pamoja na wenzake bado inazungumzwa ama bado haijafutika kwenye midomo, lakini pia kwenye masikio ya watu. Na hii imerudi baada ya Yanga kuwasili visiwani Zanzibar, na timu hiyo imewasili bila ya wachezaji ambao wanatajwa bado wameendelea kugomea kwenye kikosi hicho. Namzungumzia Kevin Patrick Yondani, lakini pia yuko Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante. Hawajaonekana kwenye michezo ya kirafiki ambayo Yanga imeenda kucheza pale visiwani Zanzibar. Fine, achilia mbali Kevin Patrick Yondani ambaye alikuwa akitumikia kikosi cha timu ya taifa, lakini Faisali Salum Feitoto alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa na kikosi cha timu ya taifa, lakini pia Metacha Mnata alikuwa na kikosi cha timu ya taifa, na wote ambao nimewataja hao, Metacha pamoja na Faisali, tayari wamerudi na walikuwa na kikosi cha Yanga pale visiwani Zanzibar. Mwinyi Zahera sasa amesema kuwa hakuna tatizo kati ya Yanga na beki kisiki Kevin Patrick Yondani, kwani ameomba ruhusa kutokana na matatizo ya kifamilia alionayo. Yondani mpaka sasa hajajiunga na wachezaji wenzake kambini, na licha ya kukamilisha majukumu ya timu ya taifa, naizungumzia Taifa Stars, huku taarifa zikidai kwamba bado ana mgomo wa wazi. Zahera amesema kuwa Yondani najua kwamba ni mchezaji muhimu, ila kwa sasa ye yupo likizo, kwani aliomba ruhusa, kuna masuala yake anayashughulikia, hivyo akimaliza atajiunga na timu.
Kama wanakosekana haina problème, siku watakuya watakuta timu iko tayari na watafanya mazoezi. Kama wanakuja hapa, mwaka jana mliona mimi nalalamika kama mchezaji anakosa. Mchezaji hakukua, wachezaji yuko kama 33 wote wanakaribiana na hivyo yao ya mchezo. Kama Dante anakosa, siwezi kosa usingizi. Yeah, nasumulia nao, nasumulia na Ngasa, nani Ngasa Dante mbele ya siku safiri alisumulia akaniambia matatizo yake na nikaona kama ni kawaida ile aliyosema, siwezi muadhibu sababu na anajua mambo gani tulisumulia na wachezaji wote, anajua, siwezi muadhibu.
Hakuna mgomo, amesema kocha mkuu Mwinyi Zahera. Lakini pia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela, msikilize hapa.
Ninachoweza kusema tu kwamba Kevin Yondani aliporudi aliomba ruhusa kwa mwalimu na wakakubaliana na mwalimu kwamba apumzike kidogo, na hata leo tulikuwa na mazungumzo yetu naye, tulikuwa naye klabuni. Kwa hiyo anasema tu kwamba atakapokuwa amerudi wenzake siku ya kesho, ni imani yangu kubwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema aweze kuungana na wachezaji wake. Ni mchezaji wetu mzuri, tunamtegemea, tunamhitaji. Ni watu ambao walipambana na sisi kwa nguvu zote mwaka jana kufikisha timu hapa ilipofika. Kwa hiyo na imani tu timu itakaporudi atajiunga na kikosi. Tunaendelea mazungumzo, naendelea kuzungumza, kama watafika kuzungumza na anazungumzika. Ndio maana nasema kwamba tulikuwa na Kevin Yondani, tumekwenda vizuri, tutaongea nao, ni vijana wetu na wachezaji wetu, tuko nao na tunawahitaji kwa katika timu. Kama mambo madogo dogo yanapita tu, tutayamaliza vizuri na tutaendelea kuwa na timu yetu iliyo imara.
Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na masuala ambayo yanazungumzwa na watu wengi walikuwa wakihoji ama mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo kuhusiana na wachezaji hao, na mashabiki wengi wamepigia kelele na kusema kwamba wawalipe stahiki zao ili waweze kurejea, kwa sababu ni wachezaji ambao bado wanatajwa kuwa na umuhimu mkubwa kwenye klabu hiyo ya Yanga. Na fahamu utakuwa kuna maoni kwenye hili ama juu ya hili, basi usisite Yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hii itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Pengine una biashara ama unataka kutangaza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi, wasiliana na sisi kupitia tu kwenye voicekitaatv@gmail.com. Itakuwa ni mpango mzima. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Asante na heshima kwa wote ambao mnaendelea kunifuatilia.